Na tena na ishi hapa Isiolo kila wakati tutakuja. Kwa hiyo hatuwezi kukubali, na hao wananchi ndio wenye Kenya, na wamesema tutazidi kukaa pamoja na kukutana kushughulikia mambo ya siku za usoni kwa nchi ya Kenya, na mabadiliko tutaleta. Sisi ndio tuko na kura wananchi, ama namna gani? Mujiandae, muwe tayari, tutoe watu kama hao wasipate nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu hakuna vile unaweza kuzuia mtu asiende pande yoyote ya Kenya eti kwa sababu ya siasa. Mnakubali maneno kama hayo? Ni wangapi sisi sote tunakemea ushenzi kama huo? Basi yule ambaye anataka kuhubiri sera yake, kama unataka kwenda kwa kijiji changu kule Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, enda huko uongee huko. Bora tu uwaconvince wale watu kwamba una kitu ya kusema. Hata kama uko na upumbavu yako, peleka upumbavu yako watu wa... lakini si kuzuia watu kwa barabara namna hii, tusikuje hapa Isiolo, tutarudi. Na hata nikiamua naweza kulala hapa, maana mna yeah. Kwani si hata nyinyi mnaweza kunikubalia nilale, sema nilale hapa Isiolo? Asanteni sana Jubilee. Huyu Secretary General wetu wa Jubilee anaitwa Moitalel, anakuja hapa Isiolo, anakutana, nataka tuishi pamoja, si ujinga kama huo wa kutufungia barabara. Mheshimiwa Kuru, na mimi nawaomba wale mko na kura Meru kutoka hapa, kura yetu ya Meru ya wangapi mnasema Munya anaweza asubuhi na mapema? Haya, Mheshimiwa Munya, asante, utawakaribia watu wa Isiolo kabla hatujaondoka. Asante.
Tupigieni Dr. Matiangi makofi. Siangeza vizuri. Sisi tunataka Kenya moja. Hatutaki ya kufanya kazi mahali popote, biashara mahali popote Kenya hii. Hiyo ndio Kenya ya sasa na ndio Kenya ya Gen Z. Sawa sawa? Wote tunaweka ingine. Sawa sawa? Viongozi wengine tumekuja nao ili ya kwamba timu yetu hata hapa Isiolo itakuwa timu moja. Sawa sawa? Tutazungumza Jubilee na moja. Sawa sawa? Ndio tuweze kupata hiyo. Si Meru peke yake, tushikane hata hapa Jubilee na PNU, mwingine ile ingine, mwingine ile ingine, ikuwe timu moja, tushinde viti. Hiyo ni sawa? Tutakuwa na mazungumzo na wazee, wananchi wenu hapa, mtuelekeze, mtuambie tuende namna hii. Sasa tuko na timu ya PNU hapa, tuko na Bwana Musa hapa. Musa onekane, wewe ulisaidia kujenga kupanga hii mkutano sana. Huyu Musa ndiye alipanga hii panga. Pia tuko na Bwana Karedhi. Karedhi yako wapi? Pigieni makofi. Huyo ni Karedhi, na huyu naye ni nani? Huyu naye anaitwa Kanyere kutoka Tigania West. Sawa wengi. Sasa tuko na timu pale ya Jubilee. Tusalimiwe na Secretary General kwanza, hao wengine pia tuwaonyeshe. Iko wapi ile microphone?
Okay. Haya, tusalimiane.
Na hiyo lori mpe nafasi ipite.
Hamjambo watu wa Isiolo. Mimi nimekuja hapa kutoka Narok na zenu.
Mumesalimiwa na ndugu zenu na dada zenu wa Narok. Mmekubali? Tumekuja pia kama hii ndio serikali inakuja 2027. Na mjue isio viongozi wengi hapa ni wa Jubilee, si ni ukweli? Hata gavana na MCAs, ningetaka kuambia tutaendelea namna hiyo, sababu Jubilee ni national party na imetoka kila mahali. Tunafanya kazi na Mheshimiwa Munya na party yake, na tumesema kama jamii ya wafugaji Matiangi ataweza kutusaidia, kutupea kazi, kutufanyia mengine mazuri. Wetu wa Jubilee azungumuze, asalimie yake.
Harambee! Harambee! Sasa mimi nataka kuzungumza mambo moja hapa. Vijana Isiolo kila saa wanauawa, wanamalizwa kutoka hapa mpaka Marso, wakijaribu kuabduct mtu mmoja kuanzia Isiolo mpaka Moyale, itatokea maandamano. Kwa haya machache sana.
Vijana tumekataa, tumekataa, hatutaki mambo vijana kuabduct vijana wale wanakataa sisi tumelaani hayo mambo. Sasa msalimiwe dakika moja moja na wale wengine.
Isiolo hoye! Tusikie.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Samuel Mweti, kiti cha MCA wa Bera Ward. Napeleka sauti ya tukuwa na Mr. Fix It, a fix Kenya mzima, na mimi ni fix wa Nyosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Asante. Dakika moja, hata kama naomba Meru salamu mjue. Dr. Sara hapo. Huyu naye ni nani?
Isiolo oye! Buna pesa oye! Hii safari tunaenda pamoja, tupeleke wazee wa Isiolo nyumbani ama aje? Wazee wa Isiolo, President Matiangi! Asanteni sana.
Thank you. Patia mama dakika moja moja tukienda, kwa sababu tumefunga
Harambee! Harambee! Ai, ike tumekula shinda, watoto wameuliwa, ng'ombe zimeibiwa, na sasa ndio tunasema harambee!
iende.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Sarah Kilemi Kanante, na mimi ndio nimeleta Matiangi hapa. Mimi naomba kiti ya woman rep hapo Meru County, na ninajua mtanisupport. Harambee!
Harambee! Okay, mwekse mwekse.
Wese, patia hao. Mnataka kusikia Laroi Mogera, mbunge wa Tigania West, awasalimie. Basi mpatie microphone awasalimie. Tigania West iko hapa hapa.
Isiolo oye! Harambee! Asiende! Kasongo aende asiende! Tothurire ibokelwa rutha Nairobi. Ibu antu ni mbitite ya makaro makete MP na PNU na Aratigania West. Kwa support Laroi? Kwa support Mugera? Amero bana Isiolo ibo kwenda Munya gavana. Botiche tota
Ile lori ipite bwana.
Munya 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 Munya. Asanteni sana Mungu.
Msalimiwe na Karethi dakika moja. Ni candidate.
Isiolo hamjambo? Isiolo hoye! Mheshimiwa Peter Munya, tunakukaribisha Isiolo. Kama Matiangi tunakukaribisha Isiolo kama na mimi naitwa George Kiremi Karethi na wania nafasi ya M. Harambee! Harambee!
Tuko na patia Wale wasalimiana dakika moja. Patia Bwana Musa aseme kidogo tafadhali. Kama amebaguliwa, Musa aseme kidogo.
Wananchi, harambee! Harambee! KASONGO aende asiende? Kutoka juu ni one. Sasa sisi tunaungwa tukiwa watu wa PNU, tukiwa chama cha PNU, sisi tulitambua hadi wa Jubilee akiwa presidential candidate wetu. Wananchi wote wa Isiolo mkono waunge. Mimi naye nagombea kiti cha Bulapesa, nipea kura mtanirudisha kiti Moses, si ndio?
Mwingine nyuma yako, dakika moja moja tu. Mnataka huyo? Ako wapi? Tutajua. Si ni sawa? Kama mnamtaka kwa nini tukatae? Hatuwezi kataa. Sasa msalimiwe na wale wa Meru wawili, tuende, saa imeisha.
Isiolo oye! Isiolo oye! Nami naitwa Pius Mutua, huko Meru tunasema Kasongo aende. Isiolo mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Mimi nasimama kiti ya seneta huko Meru, nashika Munya hapa kwa hapa tukomboe Meru. Munya, Matiangi, Pius, Meru isikuwe safi na pia Isiolo. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! PNU! Mimi namuunga mkono Bwana Fred Matiangi kama mgombea wa urais kama chama yetu ya PNU. Nagombea kiti ya MCA Nkoma Ward. Mungu ambariki.
Haya. Bwana Caxton Miungi asalimiane dakika moja, alafu rundishe hapa kwa Linus, hata yeye asalimiane. Tigania hii.
Harambee! Harambee! Watu wa Isiolo hamjambo? Watu wa Isiolo tuko na Matiangi. Watu wa Isiolo tuna support PNU. Asante, mimi naitwa Caxton Miunge, nagombea kiti ya seneta huko Meru. Thank you.
Chukua hiyo microphone. Bwana Linus asalimiane dakika moja, ndio tuweze kufunga mkutano kwa sababu ya muda na magari tumefunga barabara. Hatutaki kufunga barabara watu wasiende kazi zao.
Aya.
Haya, haraka haraka.
Aya, wantu ba Isiolo bueni PNU onan betala Linus Athinya ini kuromba kura cha MP Tigania East tukora watu kothe mubunge watu athurire na ure ati antu betu nao bothe bakuthira 2027 ifagia wa na PNU iboya sana.
Thank you.
Harambee! Vijana ni aje, mko sawa? Mimi naitwa Eriko kutoka hapa Havana. Mimi ndio napeleka kale kamutu Brown nyumbani. Tunasema Kabamore ueni Kabamore. Kabamore. Havana mnishikilie, tuko pamoja 2027 na mnishikie huyu mzee mkono. Tuko pamoja. Haya.
Q. Mimi nataka kuona harambee ya mwisho ndio iwe kauli ya Isiolo. Harambee! Harambee! Serikali ya Kasongo iende! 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 Wale wanafanya na yeye kazi waende. Kenya iweze kupata nafuu. Sawa sawa. Nionyesheni kwa kidole juu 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 Isiolo juu Isiolo. Isiolo, asante sana. Mungu awabariki, tutarudi tena ili kuwa kionjo, tutapanga vizuri tuye sawa sawa.
Wa madansa kudonjo.
Pamoja.